Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, massive. It's Friday, Ijumaa njema kabisa hii hapa tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku nyingine hii hapa kumekucha salama kabisa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuiona siku nyingine hii hapa njema ya tarehe 24 mwezi huu hapa wa kwanza mwaka 2019. Karibu nikukaribishe hapa katika dimba letu hili hapa la magazeti kibao ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania, na magazeti yetu leo yamepambwa na JPM. Kama unavyomjua mzee wa kazi tu anakuambia mimi urafiki ni urafiki, lakini kwenye kazi ni haiwezekani. That's me. Huyo ndo JPM bwana. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikunyambulie taratibu kiundani vizuri magazeti yetu leo. Magazeti yetu leo ni matamu, yamenoga, yana habari nzuri, sio michezo, sio burudani, sio udaku. Karibu tuanze na magazeti haya hapa ya michezo. Tunaanza na huyu mwana spoti wanakuambia Luis Kichuya kuipeleka Simba FIFA, Misri wagoma, Senzo afunguka yote. Wanakuambia noma, Samatta hati hati kuikosa Leicester City. Anakuambia mtihani wa Stars kombe la dunia. Anakuambia tamu ya penzi kwa nyota hawa hapo kama unavyoona. Anakuambia Nchimbi Feitoto wazusha timbwili huko Yanga. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma anakuambia Arsenal sasa kumzuia Martinelli Real Madrid. Wanakuambia aondoke tu Rio, mwambie amwambia Ole, hii sasa ni aibu huko Man U. Social huyo wanasema aondoke. Basi twende katika magazeti ya Hard News na tunaanza na gazeti hili hapa la Mtanzania. Mtanzania anakuambia adai kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya Chadema. Pia anakuambia kadi za kielektroniki kuitajirisha Simba Sports Club. Wanakuambia Kangi Lugola atumbuliwa, anakuambia jukwani. Anakuambia kamishna wa zimamoto naye atumbuliwa. JPM agiza TAKUKURU kuchunguza mkataba tata wa shilingi trilioni 1. Wanakuambia katibu mkuu aliyejiuzuru, kamishna magereza wateuliwa, ubalozi wa mabalozi wengine 7 waongezewa muda. Au mawaziri 17 kung'olewa. Anakuambia waliotoka mambo ya ndani. Mpenzi mtazamaji, kama unakumbuka waziri wa kwanza kabisa alikuwa ni Charles Kitwanga ambao ndo aliingia kabisa na JPM mwaka 2015, akapiga mwaka mmoja tu mpaka 2016, akaja Mwigulu Nchemba 2016 na akapiga angalau alipiga miaka miwili mpaka 18. 18 akaichukua huyu hapa Kangi Lugola, yeye akapiga mpaka 20. Sasa waziri wateule ndio hawa hapa George Simbachawene pamoja na Musa Zungu. Katibu mkuu aliyejiuzuru, kamishna magereza wateuliwa. Unaona, ubalozi mabalozi wengine 7 waongezewa muda. Pia nakwambia Lipumba amng'oa mpambe wake huko Kafu. Katika habari picha kama unavyomuona huyu hapa JPM akipeana mkono bwana na katibu wa magereza nini pamoja Kangi Lugola hapo. Haya bwana, katika ukurasa wa nyuma nakwambia DJ Khaled aongeza mtoto wa pili. Ukurasa wa 21 inapatikana hiyo habari, wanakwambia kadi za kielektroniki kuitajirisha Simba Sport Club, wanachama mashabiki waingiza bilioni 65. Mbelgiji Yanga achekelea ushindi kwa wa kwanza VPL. Gazeti la Mwananchi wanakwambia Rais Nkurunziza ajaandalia mabilioni ya kustaafu. Wanakwambia mawaidha ya Ijumaa tunaweza kujitathmini swala zetu. Wanakwambia ni mshtuko, Magufuli aibua kashfa ya mkataba wa mabilioni mambo ya ndani, atengua uteuzi wa Lugola na mkuu wa zimamoto. Wanakwambia uteuzi mpya wa mawaziri Zungu Alashavu. Wanakwambia Tanzania yapanda nafasi 3 duniani vita ya rushwa. Anakwambia Morrison gumzo kila kona, Yanga kicheko. Anakwambia maelfu hawajaripoti kidato cha kwanza. Ukurasa wa 6 inapatikana hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Morrison gumzo kila kona, Yanga kicheko, Samatta aisubiri Leicester City hao. Gazeti la Nipashe wanakuambia Tanzania yang'ara kimataifa mapambano dhidi ya rushwa, mwaka mmoja miezi 7, Lugola mambo ya ndani. Anakuambia kipindi kilichojaa Amri sifa kwa JPM, mlisi wake apatikana mwenyewe atoa ya moyoni. Ukurasa wa pili inapatikana hiyo habari. Wanakuambia TRA sikia kilio ukadiriaji wa kodi. Imesikia kilio cha ukadiriaji wa kodi. Anakuambia Wangwe amwangukia jaji mkuu kisa milioni 5. Wanakuambia vigogo taasisi za umma wakwepa vitanzi gawio. Wanakuambia wanawake watatu wafa kwa kupigwa na radi. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Amail afunguka usajili mpya huko Yanga, akunwa na vitu vya Mghana. Morrison ataja wengine wawili huku akichambua Singida United. Wababe wa Simba waitisha FA. Anakwambia gazeti hili hapa la Habari Leo kwamba watoa huduma za fedha mitandaoni nao wabanwa. Anakwambia Simbachawene amrisi Lugola, Zungu waziri wa muungano. Wanakwambia waliozamia Afrika Kusini wahukumiwa Dar es Salaam. Magufuli atishia kuivunja TBA. Ushindi wa mpa jeuri Amail. Katika ukurasa wake wa nyuma hapa anakuambia Tetema ni wimbo bora Afrika, ushindi wa mpa jeuri Amail. Anakuambia Sheme tutafuzu kombe la dunia. Anakuambia Ndugai kuzindua kadi huko Simba. Gazeti la Majira hili hapa kama unavyoliona mpenzi mtazamaji, wanakuambia Watanzania kama 30 vijela kwa kuzamia Afrika Kusini, ushahidi kesi ya vigogo Chadema adai kupigwa risasi na polisi. Waziri Hasunga, Tanzania ina ustoshelevu wa chakula. Anakuambia Rais Magufuli jembe au si jembe, amtumbua Lugola. Ni pamoja na Andengeye awataka wengine wajitathmini, amteua Simbachawene mambo ya ndani, Zungu naye apeta. Wanakuambia bunge kuhairisha uwazishwaji sheria, anakwambia bodi ya wanajiosayansi, anakwambia alishukia jeshi la magereza TBA. Katika Majira wanakwambia Simba yapania kulipa kisasi kwa Mwadui. Anakwambia hapa Mbelgiji Yanga ataka wachezaji kuonesha kiwango zaidi. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakwambia Lissu amtumia ujumbe hakimu Kisutu. Anakwambia watatu wafa kwa kupigwa na radi. Samatta alitabiria mambo makubwa. Wanakwambia Kangi pwa JPM amtimua hadharani, kamishna Andengenye naye safari ya mkuta, wadaiwa kusaini mkataba wa kifisadi. Simbachawene aenda mambo ya ndani, Zungu aula. Kama unavyoona hapo, umeona du kumfagilia kote kule, kani move live. Haya, wanakwambia nguvu yatumika tena kupambana na meya Mwita Dar es Salaam. Wanakwambia chuo kikuu Aga Khan cha kabidhi vitabu kama 4500 hivi, serikali yapokea gawio la bilioni 25. Anakwambia shahidi afichua alivyopigwa risasi kesi ya vigogo huko Chadema. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Samatta alitabiriwa makubwa. Hapa anakwambia Yanga yageuka bubu. Mwenyekiti aikana kamati saa 72. Gazeti hili hapa la Uhuru wenyewe wanakuambia TAKUKURU kupambana na mimba za utotoni, wafanyakazi UMG wajitathmini utekelezaji wa mipango kazi 2020 2020. Wanakuambia wizara ngumu yazidi kung'oa vigogo. Wizara ya mambo ya ndani kweli ni hatari. Wanakuambia mabadiliko ya mawaziri, anakuambia Nkunga wa jadi asimulia alivyojizalisha Morogoro. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Zahera amtaja Mkwasa. Hapa anakuambia mzungu Simba Sport Club azidi kuchonga. Anakuambia kocha Yanga asomeka kama kawaida. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti niko nimekuandalia leo hii Ijumaa tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Karibu sana na nakushukuru sana kwa kuweza kuingia katika channel hii mpya kabisa nzuri ya Mkatavi TV. Kama ndo leo unaingia katika channel hii, basi neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Libonyeze hili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti hapa kila siku asubuhi na mapema. Sisi tunakuwa tunakuletea magazeti haya hapa kama kawaida. Katika habari picha kama unavyoona hapo, vigogo hapo wawili wametumbuliwa na mzee JPM.
Ndio mambo ya kazi hayo, kwa sababu kabla ya wao walikuwepo wengine. Basi ndio hivyo. Tukutane kesho mpenzi mtazamaji, kama kawaida hapa hapa asubuhi na mapema. Asante sana.